Wasalimie dakika 2, tukimbie kwa mkutano kule Kenyenya. Hapo ndio tutapiga speech nyingi. Sasa nianze na Mheshimiwa Peter Munya, salamu.
Watu wa Ogembo hamjambo? Ogembo oye! Kisii oye! Leo tuna furaha kubwa. Nimekuja na ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i, tuone kama Kisii hapa mumemshikilia. Mumemshikilia? Mumemshikilia? Kwa sababu tunajua yeye anaweza kazi. Yeye ni mchapakazi, alikuwa uti wa mgongo katika serikali ya Uhuru Kenyatta, mpaka akakuwa chairman wetu cabinet, akasaidia kazi ikafanyika vizuri, kazi ya elimu, kazi ya ardhi, kazi ya security, yote akanyorosha. Sasa si mnaona ana uzoefu wa kutosha kufanya hiyo kazi ingine ya ile kiti ingine? Mtamuunga mkono? Msipomuunga mkono, charity begins at home. Lazima mmuunge mkono hapa, ndio ile Kenya ingine ikuje na inaingia. Hata hivyo tunafanya kazi pamoja zote as United Opposition. Hii team mnaona hapa, siku ile tutakubaliana, yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo, sawa sawa. Timu nataka tushikane hivyo ndio tuweze kung'oa Kasongo. Aende nyumbani asiende? Aende asiende? Harambee! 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 Amemaliza Kenya kabisa. Kuna watu wanasema Kisii na atunyarire. Na atunyarire bwana. Na atunyarire bwana. Na atunyarire bwana. Tunataka siku za mwisho tumalizane na timu hiyo ya wezi, wezi wa mabavu, wauaji watoto wetu, waondoke, Kenya ipate nafuu. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Ogembo oye! Hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Harambee! Harambee! Ninyi huku ni one. Asante. Sasa sisi tumekuja hapa, hii ni siku yetu ya tatu, na tumekuja kwa sababu moja peke yake. Tumekuja kuongea na Abagusii, na Abagusii tumeongea na Abagetutu, Abanchari, Abamachoge, tumeongea na Ababasi, tumeongea na Abanchari wote, tumeongea siku tatu sasa. Na leo tukiwa hapa tunauliza sisi yale tumeuliza kule kwingine, tumeuliza kama muko tayari kutupa kiongozi huyu Dr. Fred Matiang'i twende naye. Watu wa Ogembo, muko tayari? Muko tayari? Mboya more, mboya muna Abagusii, mwatoire omugambo muya Dr. Fred Okengo, togende tunyore serikali, togende tunyore obugambi bwa Kenya. Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione kwa mikono yote mbili kama umeamua. Ai, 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 ai. Na Kasongo. Alpha Miruka, nasikia amekatalia kwa Kasongo. Amekatalia huko. Kama anakatalia kwa Kasongo, aende asiende? Ninyi umeamua Kasongo ni one term. Basi kama yeye anakatalia huko, nimeona hapo muko na viongozi wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Ama namna gani? Nimeona mtu anaitwa hapa Olympics, anaweza hiyo kazi?
Nimeona ndugu Ondari na wengine. Sasa pia nimesikia gavana wenu Bwana Arati pia amekatalia huko. Nasikia alikuwa amesema eti Dr. Matiang'i na team ya Alternative Government tusikanyage Kisii. Ametutumia wahuni watufungie stadium, wahuni na mapanga na mawe eti watupige sisi na kijana wenu huyu Dr. Frederick Matiang'i. Lakini nimeona hapa Gusii mlikataa hiyo mchezo, mkasema shetani afanye nini? Si walishindwa? Si tuliingia Gusii Stadium? Na sasa Bwana Arati sisi tumemwambia arudi asalimu amri afanye kazi na huyu Matiang'i, sawa sawa. Lakini asiporudi, si muko na vijana wanaweza fanya hiyo kazi? Nimesikia tuko na kijana Daktari Ondari, sivyo Ondari? Tuko na Machogu, huyu amekuwa waziri, si anatosha? Simba Arati arudi afanye kazi na Matiang'i ama aende nyumbani na Kasongo. 1, Arati 1. Asiporudi basi aende asiende. Huyu Kasongo tunasema one term, sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya linda mama. Wamama walikuwa wanazaa bure, tunawalinda, awe mama wa bodaboda ama yule askari ama muuguzi. Sasa wamama wetu wanakufa, wamama wakizaa wanaleta maisha na wanakufa. Kuuza Safaricom, anataka kuuza Kenya Pipeline, anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom, sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, an international reputable company, stop dealing with this corrupt regime ama we'll face you kule kotini, sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani? Tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri. Hizi siku tatu tumekuwa Kisii, nasikia Kasongo halali bwana. Amekuwa anaona umati kama wa Ogembo, anapigia Arati simu, anamwambia hiyo ni nini naona, anaambia boss hiyo ni AI. Oro simu, hiyo ni nini nimeona hapo? Anasema bana, hiyo ni AI. Wewe Kasongo, nikwambie tuko hapa live kutoka Ogembo, hii sio AI. Ni mbaya. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata akikuja hapa kununua vijana na ile na hiyo pesa si ya Ruto, hiyo pesa ni ya World Bank, ni pesa yenu, mkule sawa sawa. Hata akuja na nyota Ruto ni one. Hata akuja na jua Ruto ni one. Hata akuja na mwezi Ruto ni one. Mmeamua. Hata aweke mawe ni one. Ni mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Tuko na pressure ya mvua hapa Kisii, tutanyeshewa vile tulinyeshewa jana Nyamarambe. Sasa hivyo nawaomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Ai, ndugu yangu Fred, hawa korera zangu wanasema hata lazima tuongee nao, sio? Basi asanteni korera zangu. Niliwapatia wasichana wawili zeka, naona nitawaleta, lakini pia vijana huko Ukambani wamelea sana huko. Kwa hivyo ni furaha tele kufika Mbo Gucha Kisii ili kusalimiana mapema. Nataka niwaulize, vile tumezunguka hizi siku mbili tukiona maajabu ya Wabagusi, nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term? Wangapi wanasema ni one term?